Mtazamaji wa eNewz, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Sasa swala la Diamond kutokuperform katika tamasha la Furaha bado linaendelea kukamata nafasi na bado video zinaendelea kuvuja za Willy Paul akiwa anaonyesha kulalamika kwamba amepigwa makofi na bouncer wa Diamond pale ambapo alikuwa anataka apande kwenye stage kabla ya Diamond, na zimeendelea kuvuja baadhi ya video akionyesha kulalamika sana na kuonyesha kwamba ameonewa, na watu mbalimbali pia wameendelea kufunguka kuhusiana na swala hili. Na star kutokea nchini Kenya ambaye anasimama katika industry ya uchekeshaji Eric Omondi, na yeye hajawa nyuma, ameweza kufunguka kinaga ubaga kuhusiana na swala hilo. Eric Omondi amesema, "It may tarry but it will surely come to pass. Mungu halali. We fought for Kenyan artist music for 2 years non-stop. I believe in one principle, just plant you will harvest later. We were targeted, even arrested for pushing equal treatment and pay for Kenyan artists. Our demands were simple. 1. Equal treatment. Kenyan artists hawanaga VIP tents backstage, wali wengine huwekewa white sofa set, black tea, white tea, assorted foods, pombe brand zote, polisi bouncers, while a Kenyan artist husimama kando ya stage ama nyuma ya tenti. I have witnessed numerous time Kenya artists begging at the entrance for security to allow their team, managers and dancers to enter the venue while our international brothers and sisters arrive in motorcades up to 15, up to 50, 15 cars. There is a lot going on Kenya today, but one thing I'm sure, a lot is going to change. We will harvest. Our time is near." Na tafsiri, Eric Omondi anamaanisha kwamba hili tunaendelea kulipitia gumu, lakini ipo siku litapita, kwa sababu Mungu halali. Tumeipigania sana hii industry ya muziki hapa Kenya kwa miaka 2 bila kupumzika, na naamini kabisa kwamba moja kati ya principle ni kwamba ukipanda lazima ipo siku utavuna. So tulipigwa sana mpaka tukakamatwa kwa sababu tu ya kutetea maslahi ya wasanii wa Kenya, na maslahi ambayo tulikuwa tunayaomba, ya kwanza ni usawa, kwamba wasanii wa Kenya waga hawapewi tenti za VIP pale backstage na wengine waga na lakini backstage, lakini wengine wasanii wengine waga wanapewa sofa, wanapewa chai, wanapewa chakula, wanapewa pombe zote, wanawekewa polisi na mabouncer, lakini wasanii wa Kenya wenyewe husimama tu kando ya stage ama nyuma ya tenti. Na yeye Eric Omondi ameshathibitisha hilo kwa mara kadhaa, wasanii wa Kenya wakiwa wanazuiwa kuingia na managers wao pamoja na madensa wao katika tenti ya wasanii, lakini huku wasanii wa Bongo au wasanii wengine wakija, wenyewe wanakuja na kukutana magari kama 15 yameongozana na msafara mkubwa. Akasema kwamba kuna mambo mengi yanaendelea Kenya, lakini anachoamini ipo siku yatabadilika na ipo siku watavuna na muda wao upo karibu. Hii posti mpaka sasa ina likes 14,003, lakini pia ina comments 994, shares 34. Sasa kwenye comment ya juu kabisa, yo Diamond ameweza kufunguka bana. Diamond ameweza kujibu comment ya Eric Omondi. Diamond kwenye comment yake ameandika akasema, "My brother Eric, mafanikio hayaji kwa kuwawekea chuki wengine, bali yanakuja kwa kuongeza juhudi, kisha Mungu naye atabariki. Wewe ni moja ya mfano mzuri kwenye hili. Ulishakuja zaidi ya mara 10 Tanzania kufanya shows kama headliner na siku zote ulipokewa kwa upendo. Kuwahi kusikia stand up comments wakikuletea chuki ama kusikia wakisema wanaonewa, wala kampeni za we want sija asilimia 75 za Watanzania wa ambao wanachekesha. Walijiasesi wakaona nini wafanye ili nao kufanikiwa, wakaweka bidii.
Zikaanzishwa Cheka Tu, Watu Baki na platform mbalimbali za stand up comedy ambazo zikazalisha stand up comedians wengi na leo hii nao wananufaika na kazi zao. Juzi tu alikuja Bien Tanzania na watu wamempokea kwa upendo na kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Afrika Mashariki ni nchi zinazoishi kwa upendo na ushirikiano. Jitahidi kuhamasisha upendo na ushirikiano, kuweka bidii instead ya kuwafunza wasanii watuwekee chuki, maana sio solution ya kufanikiwa. Na kwenye comment hiyo wapo ambao pia wameweza kujibu wakionyesha, wengine wakionyesha kwamba Diamond yupo sahihi, wengine wakionyesha kwamba Diamond hayupo sahihi. Sasa vitu vingi bado vinaendelea kutokea kwenye sakata hilo. Sasa vitu vingi bado vinaendelea kutokea katika sakata hilo la show ambayo ilikuwa imefanyika jana pale Kenya, Nairobi, katika tamasha la Furaha Concert, na mambo ndio hivyo kama ambavyo unaona. Wasanii wa Bongo ambao walifanikiwa kuperform ni wawili tu ambao ni Zuchu pamoja na Rayvanny, lakini Diamond hakufanikiwa kuperform na aliondoka katika hiyo show bila kuperform kwa sababu ndivyo mambo yalienda mrama. Uongozi wa Diamond ulishindwa kuelewana na uongozi wa tamasha, lakini pia mambo ya Willy Paul ndo yakafanya mambo yaende mrama kabisa. Mtazamaji wa E-News, endelea kuwa karibu na sisi kwa stori zote mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili uwe wa kwanza kupata stori kila zinapotoka. Endelea kuwa karibu na sisi, usiondoke. Najua hili story, najua hili sakata bado inaendelea kutokea na tutajua mengi kuhusiana na sakata hili. Endelea kubaki hapo hapo, usiondoke. Na kwenye comment hiyo wapo ambao pia wameweza kujibu wakionyesha, wengine wakionyesha kwamba Diamond yupo sahihi, wengine wakionyesha kwamba Diamond hayupo sahihi. Sasa vitu vingi bado vinaendelea kutokea kwenye sakata hilo. Sasa vitu vingi bado vinaendelea kutokea katika sakata hilo la show ambayo ilikuwa imefanyika jana pale Kenya, Nairobi, katika tamasha la Furaha Concert, na mambo ndio hivyo kama ambavyo unaona. Wasanii wa Bongo ambao walifanikiwa kuperform ni wawili tu ambao ni Zuchu pamoja na Rayvanny, lakini Diamond hakufanikiwa kuperform na aliondoka katika hiyo show bila kuperform kwa sababu ndivyo mambo yalienda mrama. Uongozi wa Diamond ulishindwa kuelewana na uongozi wa tamasha, lakini pia mambo ya Willy Paul ndo yakafanya mambo yaende mrama kabisa. Mtazamaji wa E-News, endelea kuwa karibu na sisi kwa stori zote mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili uwe wa kwanza kupata stori kila zinapotoka. Endelea kuwa karibu na sisi, usiondoke. Najua hili story, najua hili sakata bado inaendelea kutokea na tutajua mengi kuhusiana na sakata hili. Endelea kubaki hapo hapo, usiondoke. Mtazamaji wa E-News, endelea kuwa karibu na sisi kwa stori zote mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili uwe wa kwanza kupata stori kila zinapotoka.